Mrembo wa nchini Marekani ambaye ni baby mama wa rapper Wiz Khalifa, lakini pia aliwahi kuwa na uhusiano na Kanye West, Amber Rose ana trend sasa hivi mtandaoni, lakini katika jamii ya watu weusi wamekerwa, wamekasirishwa sana na kitendo chake cha kuzungumza katika siku ya kwanza ya mkutano mkuu wa chama cha Republican huko Milwaukee, Wisconsin, ambako mkutano huo utaendelea kwa siku tatu, jana, leo, lakini pia Jumatano ndipo ambapo utamalizika, ambapo Donald Trump anatarajiwa kuzungumza, bila shaka itakuwa Jumatano. Sasa jana katika siku ya kwanza walikuwa wanazungumza watu mbalimbali, miongoni mwao ni Amber Rose ambaye ni mwanachama mzuri kabisa kwa sasa na anamkubali sana Donald Trump. Sasa katika mazungumzo yake alianza kwa kusema kwamba mwanzoni alikuwa anaichukia sana Republican na alikuwa anamchukia Trump, na kwa sababu aliambiwa kwamba ama alikuwa anaamini Trump ni mbaguzi. Hii ni kwa sababu baba yake Amber Rose, Michael Levonchak, ambaye yeye ni mwanajeshi, ametumikia jeshi kwa miaka 20 kwa mujibu wa maelezo yake, alikuwa ni mwanachama wa Republican, lakini yeye Amber Rose alikuwa hapendi kabisa mambo ya Republican pamoja na Trump. Sasa baba yake akamwambia, kama unahisi kwamba Donald Trump ni mbaguzi, hebu fanya research. Sasa alipokuja kufanya utafiti wake akagundua sio kweli, kwamba kumbe Republican ni chama ambacho kinawakubali watu wote wa kila kundi, wanaume, wanawake na wengine tena. Akasema kwamba kwa muda mrefu huo amegundua pia kwamba vyombo vya habari vya Marekani vimekuwa vikiongea uongo kuhusiana na Donald Trump, lakini amekuja kugundua sivyo. Kingine amekuja kusema pia kwamba kwa sasa kinachomkera ni kwamba inflation, kwa maana ya kupanda kwa gharama ya maisha, lakini pia bidhaa kuwa na bei kubwa. Hii imetokana na kipindi ambacho Biden ameongoza katika miaka hiyo minne ya urais Marekani. Na akasema kwamba mambo yalikuwa tofauti kipindi ambacho Donald Trump alikuwa rais. Kwa hiyo anasema kwamba kumpigia kura Donald maana yake ni kwamba watu watakuwa wanaishi maisha mazuri zaidi, pesa zitarudi kwenye mifuko ya watu na maisha yatakuwa bora zaidi. Lakini pia anasema kwamba katika uongozi wa Donald Trump maisha yalikuwa ni salama zaidi na yalikuwa mazuri zaidi ukilinganisha na utawala uliopo kwa sasa. Kauli yake kama hii hapa, kama ambavyo unafahamu, Amber Rose pamoja na kwamba mzazi wake baba yake ni mtu wa Ireland mwenye asili ya Italia, lakini mama yake ambaye anaitwa Dorothy Rose, yeye ni mtu wa Cape Verde, lakini wazazi wake pia wana asili ya Scottish. Kwa hiyo ana ublack kidogo, lakini uzungu ni mwingi zaidi. Lakini of course amekuwa akijihusisha zaidi na Wamarekani weusi, na unaona ndio maana huwa nywele zake amezinyoa, nadhani kwa sababu hiyo, ili asionekane mzungu zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa Marekani weusi, kitendo kama hiki kimewakera sana. The Shade Room wameshare hiyo video na ni moja kati ya video zilizotazamwa sana katika siku ya leo, ambapo tangu iwekwe imeweza kupata comments 46,000 au zaidi ya 46,000, lakini pia likes 165,000, na nyingi kwa weusi wamesema kwamba girl you're cancelled, wewe hauna lolote. Lakini wengine wanasema ni kitendo cha ajabu sana kuona kwamba slut ama changudoa anapanda katika RNC ama mkutano mkuu wa Republican kuongea mbele ya mgombea ambaye ni rais wa zamani Donald Trump, ambaye actually alikuwa anaenjoy sana kumsikia Amber Rose akimsifia. Alisema alikutana naye pamoja na mke wake Melania, na akasema kwamba Donald Trump ni mtu mcheshi sana, very funny guy na vitu kama hivyo. Lakini sasa ndio hivyo, uamuzi wake mwenyewe yeye anakikubali chama cha Republican, na anasema kwamba watu wenye mrengo wa kushoto wamekuwa wakimwagiza wachukie Republican, kitu ambacho yeye hataki kukifanya. Sasa msikilize mwenyewe Amber Rose akiongea na kumwagia sifa nyingi kweli Donald Trump, ambaye yeye pia alikuwa anafurahi kusikia hizo sifa na kushangiliwa sana katika ukumbi huo.
Hello. My name is Amber Rose. I'm a model and entrepreneur. Thank you. But most importantly, I'm a mother. My whole world revolves around providing for my children, keeping them safe, and giving them an opportunity for a better life. That's something that unites all American parents. Whether we're Republicans, Democrats, conservatives, or liberals, we all want a better country for our children.
But I'm here tonight to tell you, no matter your political background, that the best chance we have to give our babies a better life is to elect Donald Trump President of the United States. Now, you may be wondering why I'm up here telling you this. I'm no politician and I don't want to be, but I do care about the truth. And the truth is that the media has lied to us about Donald Trump. I know this because for a long time I believed those lies, so I'm here to set the record straight. The first person I knew who supported Donald Trump was my father. I was shocked. My entire family is racially diverse, and I believed the left-wing propaganda that Donald Trump was a racist. My father said, "No, he's not, Amber. What are you talking about?" And when I insisted, he said, "Prove it." So to prove my father wrong, I did my research and looked into all things Donald Trump. People have to do their research. I watched all the rallies, and I started meeting so many of you, his red hat wearing supporters. I realized Donald Trump and his supporters don't care if you're black, white, gay, or straight. It's all love. And that's when it hit me. These are my people. This is where I belong. So I let go of my fear of judgment, of being misunderstood, of getting attacked by the left, and I put the red hat on too. Thank you. Love you too. I never felt more free and more love for my country than I do now. I want to thank my father, who's in the audience tonight, for opening my eyes. He served over 20 years in the U.S. military. Thank you for your service, Dad. Where's he at? I love you, Dad. I love you. I love you so much. Thank you. When I met the president and Melania for the first time, he was kind and generous and funny as hell. Very funny. The First Lady was gracious and smart with a smile that will brighten up any room. If you're watching this tonight, you know our country is in trouble, just like me. When you go to the store and buy food for your family, you're shocked. When you fill up your gas tank, you're pissed. I know I am. And when you turn on the news, you are just exhausted. Inflation is out of control, and you know in your heart it was not like this under Donald Trump. My message to you tonight comes from a humble place. The left told me to hate Trump, and even worse, to hate the other side, the people who support him. When you cut through the lies, you realize the truth. American families were better when Donald Trump was president. We were safer, wealthier, and stronger. A vote for Donald Trump is a vote to put money back in our pockets and good food on our kids' plates. Yes. Or, as Trump would say, it's a vote to make America great again. Thank you so much. Thank you.
Get in the know, come on and get